Tatizo umekaa nalo miaka mingapi? Siku ngapi?
Karibu mwaka toka marehemu, karibu mwaka.
Karibu mwaka. Okay. Dawa umetumia kwa uadilifu mkubwa.
Dawa ipi?
Dawa nilizokupa.
Ile ya kwako? Eh,
Tofauti ya dawa zile za wenzetu za kimagharibi ambao unapewa hospitali na dawa hii, tofauti yake ipi unaiona?
ile sijawahi kutumia
Ah, okay, hujawahi kutumia.
sababu sijawahi kuumwa. Hii nilipima tu kwa baada ya dokta kutuambia. Kuna dokta ambaye anatufahamu, aliambia nilikuwa nauguza mgonjwa hivi na hivi, inabidi mkaangalia afya zenu. Ndio ikabidi mimi nikaangalia, lakini ndugu zangu wengine amekataa, mtoto wa marehemu amekataa kwenda.
Pressure sija kaumia bure.
Eh, alafu bado mdogo, na miaka 20.
Bado mdogo.
Mimi ikabidi niende tu nikapima basi.
Hospitali gani ulienda kupima?
Mimi sikupima, kuna dokta ambaye namfahamu Muomba.
Ah, yeye binafsi alikupima.
Eh, alipima mara ya kwanza nikakaa wiki 2, akaja akanipima tena.
Okay. Mara kwanza alikuta negative, positive.
Eh, mara ya pili akakuta tena hivyo hivyo.
Amakuta positive.
Mm.
Basi
Ndugu zangu walishauri siende kupima, nikasema mimi napima. Walinikataza, maana utajipa pressure bure, nikasema hapana.
na pressure inasumbua. Namba yake ya WhatsApp unayo daktari wako?
Namba yake ipo.
Hiyo hiyo kapamba iweke humo. Wewe una WhatsApp?
Sasa eh,
Utanitumia message, nitakuforwardia hii video.
ndio.
Utaitizama afu utamforwardia. Hizi karatasi na hii pini tupa kule kwenye dustbin. Weka humo tu. Umeolewa?
Hapana. Na hichi
Na hivyo.
nilikuwa naomba kuuliza, kuna watu walikuwa wanauliza isi dawa inatibu vidonda vya tumbo? Mm. Sababu babangu mdogo anavyo, imemsumbua muda mrefu sana. Nikaa nimemwambia, lakini sijamwambia kama sababu familia sasa nikasema sije nikapima. Sijamwambia, nikamwambia nakunywa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Akaniambia ukipona, ukipata nafuu nimwambie na yeye anataka. Mm. Kuna watu kama wawili hivyo naitaka.
Leo ni siku ya ngapi ya kunywa dawa?
Nilianza Ijumaa.
Ulianza Ijumaa. Okay. Hello. Nzuri mzee, nipe kama dakika 5, dakika 10. Pole sana. Wakati anakupima ulikuwa unakiona kile kipimo? Ulikuwa unakiona? Hebu tizama na hichi, kuna tofauti gani ya hichi na kile?
Kile ilikuwa na mistari miwili.
Maoni yako inaona vizuri.
Ilikuwa kama hivi, mmoja umekolea, mmoja ilikuwa kidogo hujakolea.
Ulikuwa umekolea. Huu sasa, huu umekolea, umefifia, umepotea?
Umefifia.
Umefifia. Ubazi mmoja upo, ubazi mwingine umefifia, sio?
Ndio.
Siku 7, tusubiri 7 zingine. Umenielewa?
Ndio.
Haya. Subiri dakika 15, maana tuna dakika 8 sasa hivi.
Sawa.
Mungu amekusaidia sana. Mungu amekusaidia.
Nimesali.
Umesali sana. Ukimtegemea Mungu, Mungu hakuangushi.
Ndio. Sababu ndugu yetu, yani sisi kwa baba yetu tuko wanne.
Endelea.
Sasa baba yetu alishafariki kwa sukari. Sema sasa yule dada yetu tulikuwa tunamuuguza. Yaani baba yetu alikuwa na wake sema watatu. Huyu mama wangu mwingine, huyu alofariki mama yake alishafariki. Alafu kuna kaka yetu naye mama yake alishafariki. Tumebaki tuko wanne. Sasa huyu alikuwa anaumwa, mdogo wake kuzaliwa tumbo moja, alikataa kumuuguza. Sasa mimi nikasema nikimwacha kumuuguza itakuwa sio vizuri. Alafu alikuwa ameforge vyeti, kumbe mdogo wake alikuwa anajua anaumwa nini. Yeye alikuwa kama na TB tu. Kumbe cheti ameenda sijui kwa daktari amenunua, akaonekana iko negative. Ndio namuuguza mwanzo mpaka alipofariki. Sababu kwa tumelaza MDM pale. Madokta hawajatuambia wala nini. Tunauguza tuvae gloves wala nini. Walivyoona hali imekuwa mbaya akatupeleka Mwananyamala. Mwananyamala nikawa namuuguza siku hiyo, ndo akawa amechomoa ile damu zikawa zinatoka. Sasa nikawa namsaidia kwa sijavaa gloves, ndo akaja dokta mkubwa pale anakagua ile asubuhi. Akanikuta ndo akaanza kupiga kelele. Kwa nini unahudumia mgonjwa bila kuvaa gloves? Nikamwambia mimi sijajua. Akaniambia kwa hiyo toka mwanzo nyumbani mlikuwa mnamhudumia hivyo hivyo? Nikamwambia ndio.
Ukimtenga atakuona kama unamnyanyapaa. Sababu hatujazaliwa mama mmoja.
Okay.
Ndio nilivyoangalia kwenye simu, nilivyoona kwenye mtandao, ndio nikakupigia simu siku ile. Lakini ndugu zangu wamenikataza kabisa, usiende kabisa mahali pa kupima kabisa, walinikataza. Yaani hata nimepima kwa siri. Hamna mtu yeyote alijua kama nimepima wala nini.
Okay.
Na hata ninapokuja huko najua kujitibu vidonda vya tumbo.
Haya bwana.
Nikipona sasa nitaenda kwa ushuhuda. Naambia bwana nilikuwa hivi, si mlinikataza. Nilikuwa nimeuguza, nilikuwa hivi, lakini nimeenda nyewe mmekataa, msiende kupima. Nilikuwa hivi. Kwa nilifanya mwenyewe kichini chini. Basi.
Nitumie message yote kwenye WhatsApp, nitakurushia hii video. Nasubiri ifike dakika 15 afu nitakurushia.
Naendelea kuomba Mungu tu.
Kwa kweli hapo ulipofika,
Yaani sijaamini.
endelea kupiga magoti. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Ndio.
Tukutane tena tarehe kama hii, tuje tuangalie tena.
Tarehe kama hii.
Leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 30.
Sasa tunahesabu siku 6, 7 tunapima.
Au umesema tarehe kama hii.
Ah, okay. Yaani baada ya siku 7.
Utaambiwa mwezi baada ya siku, yaani siku kama leo, Alhamisi.
Siku 6. Yaani siku ya 7 ndo tunakutana.
Kwa mfano nikilipa hela ya vipimo moja kwa moja, nikija silipi. Napima tu. Inawezekana?
Unaweza kaja vikaisha. Si unaona boshi imebakia kwa ndai bure bila sababu yote.
Ah.
Na sasa hivi leo tu box limeisha. Na box hizi nilizipata mbili na hii hapa. Kwa hiyo ina maana wiki
Sasa mimi original nitajuaje?
sisi sema tarehe.
Ah.
Vingine havina tarehe, hii na tarehe, hii haina, basi wanachanganya changanyia tu jamaa.
Kosa amani da.
Ah, ugonjwa mbaya, neno positive baya. Wewe sikia ilikuwa kwa mwenzako tu.
Sema nijipa moyo tu ninunua dawa moja, nikanunua dawa si elfu ngapi zile. Dawa zenyewe hata siweza kutumia. Ziko ndani tu.
Baba gani wewe?
Ah, si za CD4, si na hata si na nini. Mtu anachanganyikiwa unajua. Sema lakini hamna mtu aliyejua. Nilikuwa najipa moyo. Nilikuwa nasali, nasema nikienda kwa dokta nitapona.
Haya, asante.